Natamani kidogo kuzungumza na mwalimu wa kwaya hii. Wakati kwaya ya kanisa kuja hapa, tafadhali nizungumze na mwalimu. Unaweza kupata kipaza sauti ili tuweze kuzungumza pamoja hapa. Unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji?
Naitwa Ligobert.
Ligobert.
Ligobert Fabiano Idi.
Ligobert. Mbona kama ni jina la Kilatini hivi au ni jina la wapi?
Naam. Kwa kweli kwa habari za jina nishajaribu kuuliza lakini sitokuwa na maelezo ya kutosha, ila ndilo jina langu.
Ligobert. Haya, ninatamani kidogo kufahamu waimbaji hawa mlikuwa mnatumia namna fulani ya uimbaji awali na mmebadilisha mfumo, nini hasa kimewasukuma?
Vizuri, tulikuwa tukiimba kwa namna fulani awali, ni kweli, lakini kilichotufanya tubadilike ni baada ya kutambua kuwa uimbaji ni ibada. Kwa hiyo tukakusudia kuimba lakini kama tunaabudu.
Na hizi nyimbo mnazipata wapi?
Nyimbo hizi mfano kama wimbo ule ambao umemalizika hapa ni wa kitabuni, lakini ule wimbo wa kwanza kabisa tumeutunga. Kwa hiyo tunachanganya, kuna nyimbo ambazo tunachukua kitabuni, kuna nyimbo ambazo tunaziandaa wenyewe, na lakini tuna msaada wa walimu wengine. Uzuri Tanzania sasa wapo Adventista ambao wanaweza kuandika nyimbo. Kwa hiyo tunawatumia hao, wanatupatia nyimbo, basi mambo yanakwenda vizuri.
Waimbaji wana uelewa kiasi gani juu ya hiyo namna ambayo mnaitumia sasa? Na pengine niulize, ninaona karatasi hapa ambayo hii ina zile noti za uimbaji ama za wimbo kama wimbo ulivyoandikwa, maandishi ya wimbo na lugha ya muziki. Ni waimbaji wanafanyaje ili kujifunza hivi virungu virungu na vitu kama hivyo?
Kama waimbaji uelewa sio mkubwa sana.
Naam.
Lakini nakuwa najitahidi kila napokamilisha shiti nafanya kuimba sauti zote nne, basi na wao wanapitia zote nne, tunakwenda vizuri.
Haya, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana kwa kazi njema ambayo unaendelea kuifanya. Msonge mbele pia.
Amina.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, kama ndio unajiunga nasi hivi sasa, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Burka